Unless kama mtu anaumia mahali tunabadilisha. Si ni kweli wewe? Sasa nikinunua kuku, kuna msemo huko nyumbani walikuwa wanasema wewe ukitaka maini kula chinja yako, ukitaka maini chinja ya. Sasa mimi kwangu nikichinja kuku, nikinunua kuku na chinje, yale maini mke wangu anachukua ati anapatia mtoto mdogo ati ndio ana nini. Nasema hapana, nipatie hiyo maini kwa sababu maandiko wale watu walisema ukitaka maini chinja yako. Sasa nimechinja tena, kuna watoto ati ndio wanakula. Ndio wanakula maini. Wale wapendwa, mkiwa kwa mission mnakula kile kimepatikana available, unless kama kuna tatizo la mtu akunywi maziwa, akuli kitu fulani kwa sababu ya kitu fulani. Lakini ile kwamba tumekula sana, kwanza kesho wapikie kideri hii, pika kideri sasa hii, nunua mahindi magumu, hata mimi niko nayo. Chemsha hiyo mahindi, mwaga ndani maharagwe na usikaange. Usikaange, iliwe hivyo. Mwenye anataka kule, mwenye hataki aenda pike yake. Mwambie mtu hii ni mission. Nyinyi hamjui hii kazi. Tunalala kwa mabenchi bwana. Unajitolea? Unajitolea. Nashukuru, mpigie Yesu makofi. Kwa hivyo vijana wa kike na wa kiume wale wanatumia hiyo jikoni, na nimeshawaambia, nimewaonya, mkitaka msengenye sengenyeni, mkitaka kunitukana, nilitukanwa kwa military kule vibaya mpaka nakaambiwa beba bunduki juu, sema mimi ni mjinga, mimi ni mjinga, mimi ni mjinga, nimebeba juu, mimi nimezoea. Nilitukanwa kweli kweli. Tena unainua mikono unaiweka hapa katikati, alafu unaambiwa enda frogs, umeshika masikio na bunduki hapa, na ni nzito na haifai kuanguka na imejaa marisasi. Mimi ni mjinga, mimi kwanza mimi mweusi. Mimi mweusi kama mtungi, mimi mweusi kama mtungi wa kupika. Hivyo ndio vile tulikuwa. Tulifanywa hivyo kwa sababu Mungu alijua nitaenda kwa laini ya watu wa kusengenya, watu wa kutukana, watu wa kunitakia ovyo ovyo, wengine wananiheshimu, wengine wananitukana. Siku nyingine nili give up. Mimi nili give up kuombea watu intercession. Intercession prayer. Baba, naomba kwa ajili ya wale washirika wanakuanga pale hapo, nimefunga ati sikuli, ati kwa sababu nawaombea. Ati katika jina la Yesu wale wanakuja waendelee, wale wanakuja wafaulu. Bwana, yule mama Bindia, mama Mary, mama Fuji nani, naomba muinue, muondolee ile, alafu nikae hiyo siku yote sikuli, sikunywi mpaka kesho sikuli, ati naombea washirika ati wana nini. Kimaliza navaa shati napita nikienda town, nasema jamaa amekonda kale kashati. Mmoja wa wale washirika ambao nilikuwa naombea, kale kashati hata kufua amekonda. Huyo jamaa na Mungu kweli, huyo jamaa na Mungu bwana. Na umekonda kwa ajili yake. Mwambia Mungu, usiniondolee hii roho ya kuombea washirika. Niombeenge tu mambo yangu. The more unawaombea, the more wanakubeba na mabaya. Lakini ni vita vizuri, mimi naona. Sababu watakubeba, mwisho mwenye unaombanga atawajulisha. Atawajulisha tu. Itafika masaa tu Mungu anajifunua kwao, anawajulisha ya kwamba hii sio sawa. Mwangalie mtu, mwambie fanya lile unaona. Mwambie mwingine huyu amekataa kuombea, mwambie mind your own business. Shughulika na shughuli zako mwenyewe. Kama unataka fanya vile unaona. Tunangoja Solomon mkubwa, ameshafika? Hajafika? Sikiliza kwa makini. Hii product ambazo ziko hapa ni kazi zenye huwa nafanyia watu. Our product, hizi product zote ni kazi ninafanyia watu. Na hii Kenya sitaogopa kuambia kwamba jamani, Mtu asiwapatie shaka yeyote na huduma hizi. Mtu asiwapatie shaka. Na maneno haya nayasema yataenda kwa mitandao, yataenda kwa TV, ili kwamba watu wenye watasikiza wasikize. Mtu asiwapatie shaka na huduma hizi ambazo ninafanya, kwa sababu nimeona ni kama kuna wivu fulani ambao unaendelea. Unakuta mtu anaambia watu hivi, ile mambo taya anafanya hii haifai, anafundisha maandiko, anachukua maandiko anafundisha kinyume kabisa. Akimaliza kufundisha kinyume, usiku ananipigia, Apostle, nilikuwa na shida hii, nilikuwa naomba unisaidie, lakini usiniweke kwa TV, yaani usiniweke kwa mitandao. Naomba pia hata ushuhuda wangu usitoe, wacha iwe tu siri mimi na wewe. Lakini mchana amenitangaza vibaya kwa watu. Siri, kuna bishop mmoja kule Bungoma aniambia hiyo mambo nimefuata na nimeshangaa sana. Mimi ninakuhitaji, hata mimi mwenyewe nilipomwambia nataka nisimame Bungoma wazi, sitaki kuja kufanya siri, nataka nisimame wazi hapo, na akaniambia wacha nikusanye wachungaji. Sasa wachungaji walimpiga vita, wakamwambia mafundisho yale ya Tayo bwana, wewe acha nayo bwana. Wewe kama ni kutafuta Yesu, tafuta Yesu. Wachana mafundisho ya mambo. Ule mtu ni mchawi mbaya sana, mrogi wa hali ya juu. Alafu baadaye sitamtaja jina, lakini bishop kapiga simu kaniambia, lakini mimi nasimamia hawa wachungaji, mimi ndio kiongozi wao. Naomba unisaidie tukutane, hata kama nitakukutana na wewe moja kwa moja wawili, unisaidie yangu, kwa sababu mimi nikikuangalia mimi naona tofauti, mimi sielewi hii mambo wanasema. Na sasa niko na wachungaji 7 wameamua kusimama na mimi kwa hii. Sema tumeangalia huyu Tayo tena, hii mambo si mbaya, hii mambo ni kweli. Sasa niliwaambia katika ofisi yangu kunaingia watu tofauti tofauti. Hakuna mtu unaweza nitajia ambaye hajaingia kwa ofisi. Kama ni wanajeshi wameingia, mapolisi wameingia, CID wameingia, wanasiasa wameingia, watu wa biashara mbalimbali wameingia, watu wa dini kubwa kubwa hizi nyinyi mnaheshimu wanaingia. Na wakiingia wote wanasemanga, lakini usiniweke kwa nini, kwa TV. Naomba tu tufanye na wewe, mimi na wewe. Sasa hata wengine ili nyinyi kuwasaidia nyinyi, inabidi nichukue video kwake, lakini kisiri, alafu siiweki kwa mtandao, ninaiweka kwa ajili ya ushuhuda. Naiweka kwa wale wako kwa presidential escort. Kama ule jamaa alikuja siku ile, wale wa presidential escort wameleta President Mombasa. Wewe akija pale, si wewe ulikuwa huyu mzee Mkalenjin ule. Yaani alikuwa ananiambia hapa Mombasa ukitaka mahali popote sema, tukupatie mahali ujenge kanisa free. Tutakupatia, bora useme mahali unataka, tukupatie free kujenga. Na unajua akija kwa compound hiyo, ule nani Peter Getman, walipomuona walijua, na wananiulizia mimi, walijua naenda kushikwa. Walijua hii huyu jamaa amekosea. Ndio maana akamtumia kwa ule secretary, ule nini accountant, ule Kimani. So Kimani akatetemeka akiwa na wao, anamwambia na anatetemeka, anamsalimia. Sasa bahati nzuri mimi nikawa natoka ofisi naenda kuchukua kitu kwa gari, nikawaona hapa nje. Nasema hata ndio huyu. Sasa ile heshima yenye walinipatia ndio Kimani akashangaa. Kumbe ilikuwa ni si kumshika, ilikuwa ni kumbe kuna shida wako nayo. Sasa watu huja kwa sababu ya hizo huduma. Wanangu, nyinyi mnaweza kutapika miaka mingi mkifikiria hakuna suluhisho, lakini kuna suluhisho. Kuna suluhisho. Sasa mtu asikwambie oh, hii ni mbaya.
Hakuna ubaya wowote, hakuna ubaya wowote kwa mtu kama mimi, kazi ninayoifanya hii, hakuna ubaya. Sababu kama ingekuwa na ubaya, maloya hawa wanakuja kwangu wangeniambia, medical officers ambao wanakuja kwangu wangeniambia kwamba hii kitu ni mbaya. Kile kitu huwa wananiambia ni kwamba hii kitu yako itapingwa sana, lakini wewe endelea mpaka isimame. Hiyo ndio kitu huwa wananiambia. Huduma yako hii itapingwa sana, lakini fanya nini? Endelea mpaka isimame, usirudi nyuma. Na kuna wakati nilifikiria kuachana nayo, lakini nikaangalia, wakati nilifikiria kuachana nayo, ndio mtu akanitumia ujumbe wa ushuhuda wa kazi kubwa ambayo nilimfanyia na akafunguka pakubwa. Huyo mtu alinitumia 1000 dola, alitumia dola 1000 kama pesa ya sadaka ya kusema asante. Akasema hiyo kazi na kutia nguvu uendelee sana. Kuna watu mpaka sasa wanaumia vile sina TV na wanafikiria vile watafanya ili niweze kusimama kwa vyombo vya habari na kusababisha hii kazi iende. Na mimi nakwambia mwanzo ni mdogo, lakini huo mwanzo utatokea uwe mkubwa tu. Mwanzo ni mdogo. Usidharau mwanzo mdogo. Hata wale ambao tunafanya na nyinyi na mambo ni madogo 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 hivi, msidharau, kwa sababu siku moja itakapokuwa utasema nilianza na nani? Nilikuwa, imagine wewe jamani, nilikuwa na yeye.